Na katika kaunti ya Kitui, wakazi waliungana kwa lengo la kuangazia afya ya akili miongoni mwa wavulana na wanaume kupitia matembezi ya kihistoria yaliyopewa jina la Boys to Men Mental Awareness Walk. Mashirika mbalimbali ya michezo yaliungana kwa madhumuni ya tangazo maalum kwa wanaume kuwa ni sawa kusema jamani, siko sawa. Brian Nzioki akiwa mwanaume anasema yeye siko sawa na anatuandalia taarifa ifuatayo kutoka mashinani ya Kitui.
Afya ya akili ya wanaume ni muhimu sana katika ukuaji, na hapa katika makala ya NTV Mashinani tulifika kaunti ya Kitui tukaweza kuzungumza na wanaume hawa ambao walikuwa wameweza kukongamana ili kuweza kuzungumza na kutoa sauti zao kwa pamoja.
The awareness that we are trying to introduce is just to make sure that we are enrolling our boys and our men to give them safe space whereby they can be able to express themselves. As a society, we know that there's a lot of cultural discrimination against mental health awareness, and that is the reason why we have taken it as something that is very important.
We as Africans, we've been raised in a culture where you're told as a man, you need to be tough. You should not speak out your feelings. You should not say what you're feeling at the moment. But as we come and tell you, okay, listen, it is okay not to be okay. And we push for the narrative of where you need to speak. Speaking something solves half the problem.
We are fighting for men because we are losing a battle to depression and suicide. Men naturally do not speak out when they're in trouble. Men don't say when they need to be pulled up. And we walked in town and made it known to the community that men matter.
Safari ya uponyaji huanza na mazungumzo, na mazungumzo hayo ndio huweza kuzaa matunda katika matembezi. Ni kauli ya wanaume hapa kaunti ya Kitui. NTV Mashinani, mimi ni Nzioki Brian.